Milioni 50 kipenzi. Umekataa. Unataka nini? Labda niambie.
Shida tupo kwenye kusimamia misingi ya haki.
Misingi ya haki, Mr. Harfield, misingi ya haki. Ndugu yako yule una udugu naye, bado uangalie life yako. Sasa ni hivi, katika ile milioni 50 naongeza 150 kwa milioni 200. Naomba unisaidie, mimi ni mtoto wa kike. Naomba unisaidie Mr. Kwa lolote lile, nini unataka? Niambie. What did you want from me? Tell. Okay. Niambie kipenzi. Mr. Harfield. Nisaidie. Nisaidie basi. Niangalie vizuri. Look at me. Nisaidie mimi mtoto wa kike. Hmm?
Nipatia majina ya huyo dada, utaanza kusimamia rasmi kesi yako na hakikisha utafanikiwa. Hazijawahi kunishinda na kesi kama hizo.
Naomba nisaidie kwa sababu ile ndio finali yangu ya mwisho. Nikipoteza hapo basi.
Katika ile milioni 50 naongeza 150 kwa milioni 200. Naomba unisaidie, mimi ni mtoto wa kike. Naomba unisaidie Mr. Kwa lolote lile, nini unataka? Niambie. What did you want?
Naomba uangalie utu, usiangalie kitu. Pesa inatafutwa, jali utu wa mtu. Naomba msaidie sana Madevu. Please, please mume wangu. Naomba ulifikirie hilo na ulifanyie kazi.
Bwana Madevu, karibu.
Mr. Alfred,
Naam.
sijasimuliwa wala sija. Nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Kumbe ndio maana kuja mahakamani. Hmm? Haki yangu imepotea na chanzo ni wewe. Asante sana. Nashukuru sana. Sala. Mimi nimekuja na shida. Nahitaji msaada wako mtaalamu.
Unahitaji nikusaidie kitu gani?
Mimi nimedhulumiwa.
Mali yangu mimi nimedhulumiwa. Inaniuma sana mtaalamu. Nahitaji msaada wako.
Sawa. Unahitaji tufanye nini sasa?
Nachohitaji mimi, aliyenidhulumu mali yangu, aliyenisainisha mikataba feki, afe. Afe kabisa. Na yule aliyeshiriki kudhulumu mali yangu, yani wakili wangu, adhalilike, ili fundisho kwa wengine.
Sawa. Nitakusaidia. Tazama hapa.
Ndio huyu huyu. Ndio mwanamke mbaya sana aliyenidhulumu mali zangu.
Shika kisu. Choma hapo. Hebu tazama tena.
Huyu ndiye aliyeshiriki kunitapeli huyu. Huyu ndiye aliyekuwa wakili wangu.
Unahitaji tumfanye nini?
Adhalilike. Tena awe chizi kabisa. Iwe fundisho kwa wengine.
Sawa. Hilo limeisha.
Kila nikiangalia kafanyiwa kitu kidogo sana. Mimi ninaweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida, ila kwa sharti moja. Mko tayari?
Tuko tayari.
Okay. Sharti lenyewe inabidi aende akamuombe msamaha yule mtu aliyemfanyia hivi vitu. Haya, ngoja nimweke sawa. Ngoja nimweke sawa mume wangu. Mizimu ya Kolelo, mizimu ya mwituni. Kijana wenu huyu amekuja kwangu hapa, anahitaji msaada. Naomba msaidie akae sawa, arudi katika hali yake ya kawaida. Tulia kijana, tulia. Tulia. Hapo upo sehemu salama. Upo sehemu salama.
Mke wangu.
Mume wangu.
Ala. Hapa wapi?
Unajisikiaje?
Yaani hapa mke wangu nasikia usingizi tu.
Siwe na wasiwasi kijana, utalala. Mama.
Naam.
Kama nilivyowaambia, mkitoka hapa sharti mliopewa na mizimu muende mkamwombe msamaha yule ambaye mliomkosea.
Bana, endapo mkienda kinyume na haya, atarudi zaidi ya ilivyokuwa mwanzo, na mimi nitakuwa sina msaada tena. Tumeelewana kijana? Mama, tumeelewana?
Tumeelewana.
Haya, tawile.